Kila kitu kiko upande wetu, kwa hiyo tuna furaha mwanzo mwisho. Ligi ya wanawake Simba Queens tunaongoza, na Simba Queens tuna mechi za kuamua ubingwa hapa zinakuja. Tuna mechi na JKT, tuna mechi na Bunda Queens, tuna mechi na Alliance. Kwa hiyo mechi zote hizo nikiziangalia ndani ya Disemba hii naiona ni mechi za kuamua hatima yetu kwa upande. Kwa hiyo furaha ni nyingi mno, furaha ni nyingi sana.
Sawa. Turudi hapa semaji. Pengine maswali yameshaanza kuwa mengi, watu wanatamani kufahamu sasa kikosi kinaondoka lini kwenda kucheza mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho barani Afrika ugenini Algeria. Itaondoka na wachezaji wangapi kama taarifa imeshafika kwako na taarifa zote ambazo zinahusiana na safari hii ya kwenda Algeria?
Ya, nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba ya kwamba kikosi chetu kinataraji kuondoka Tanzania kwenda Algeria kushiriki ama kucheza mchezo wetu wa pili wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Constantine siku ya tarehe 4 ya mwezi huu wa 12, na tayari msafara wa kwanza umeshatangulia Algeria kwenda kuweka mipango sawasawa. Hapa nikimzungumzia mratibu wa timu, mratibu wa Simba kwa maana ya Abbas Ali Suleiman ameshawasili Algeria kwa ajili ya kwenda kuweka mipango yote sawasawa. Na sisi tutaondoka siku ya tarehe 4 alfajiri na tutapitia Uturuki. Baada hapo safari mpaka Algeria, na tukitoka Algeria moja kwa moja tunaunganisha kwenda Constantine. Ni mwendo wa masaa 5 mpaka 6 kwa usafiri wa basi na mwendo wa lisali 1 mpaka dakika 55 kwa usafiri wa ndege. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa rasmi ya safari. Wanasimba watuombe, tunakwenda kwenye mapambano. Orodha kamili ya wachezaji wanaosafiri kwenda kwenye mchezo huo tutawajulisha muda si mrefu, lakini niseme tu kwamba tunakwenda kwenye mapambano makubwa kuhakikisha kwamba mnyama anafanya vizuri katika mchezo huo, kujiwekea mazingira mazuri ya mchezo wetu wa tarehe 15 ambao utapigwa hapa Dar es Salaam.
Nataka kuniambia safari hii moja tu kufika Constantine ndege tatu.
Ya, ni parefu, ni mbali kidogo. Safari ya kwanza inaanzia hapa mpaka Uturuki, Istanbul, Ulaya hiyo. Tukitoka hapo tunaunganisha kwenda mpaka Algiers ambao ndio makao makuu ya Algeria. Tunatoka Algiers kwenda Constantine, yani kama Dodoma fulani hivi kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo huko ndiko ambako mchezo wetu utachezwa, na taarifa ambazo tumezipata mpaka sasa ni kwamba kuna baridi kali vibaya mno. Baridi linapiga baba asubuhi mpaka asubuhi. Yani kwa watu wenye afya ya wasiwasi lazima utapata tabu tabu kwa kweli. Kwa hiyo hiyo ndio safari yetu kwa ujumla kuelekea huko, na maandalizi yanaendelea vizuri. Tangu tumemaliza mchezo wetu dhidi ya Bravos, kikosi kikaingia katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi kuelekea mchezo wetu huu dhidi ya Constantine.
Taarifa kutoka kwenye jopo la madaktari, labda kuna mchezaji anaweza kukosekana kwa sababu ya majeraha au sababu yote, tukiondoa zile sababu za kiufundi.
Ya, mchezaji ambaye mpaka sasa bado anaendelea kupatiwa matibabu ni Yusuf Kagoma, lakini wengine wote waliosalia wako vizuri. Na jambo la kushukuru zaidi, mchezo wetu wa Bravos hakuna mchezaji ambaye alipata hitilafu ya kiafya. Hii ni kusema kwamba wachezaji wetu wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Constantine. Mchezaji ambaye atakosekana ni kutokana na matakwa ya kiufundi ya mwalimu Fadlu Davis.